Ni siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV ambacho kuletea matukio tofauti tofauti ya klabu ya Young African, iite Yanga SC ama timu ya wananchi. Nikujuze tu kwamba hiki ni kipindi kinachosheheni mambo mengi ya Yanga ambayo shabiki na mwanachama anapaswa kuyafahamu ndani ya juma husika. Kwa sasa ligi kuu imesimama kupisha michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN. Lakini nikukumbushe tu Yanga ipo kileleni ikiwa na pointi 44 ikiwa haijapoteza hata mchezo mmoja. Yanga ilitoka sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga mkoani Rukwa. Kisha Yanga ikashiriki kombe la Mapinduzi mwaka huu na kufanikiwa kutwaa ubingwa akifunga Simba kwa penati ya 4-3.
Ntibazonkiza! Ni Yanga 2021, mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi, dabi ya kwanza ya mwaka 2021, wakifurahi Young Africans, akifurahi Engineer Hersi Said, akifurahi mwenyekiti Mshindo Msolla, wakifurahi wananchi popote pale walipo. Kumelipuka amani Zanzibar. Safari ya kurejea Dar es Salaam ni mbali sana, licha ya spidi ya boti za Azam Marine. Mashabiki wa Simba wanaweza kuona kama ni safari ya kwenda hija hivi. Hakuna ambaye ana sura yenye bashasha. Said Ntibazonkiza, uelekeo sahihi, lakini ilipowekwa imefichwa na password yenye pattern zilizovurugwa vurugwa. Unaotea vipi? Yaani unajuaje kama imefichwa pale? Young Africans mikwaju ya penalty 4-3 baada ya sare ya bila kufungana katika dakika 90.
Na sasa hebu tuelekee makao makuu ya Yanga. Hapa ni katika makutano ya mitaa ya Jangwani na Twiga jijini Dar es Salaam, ambapo tunakutana na jengo lenye hadhi yake mjini. Hapa tunakutana na Hassan Bumbuli. Huyu ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga. Bumbuli anaanza na kuzungumzia usajili wa Yanga katika dirisha dogo msimu huu. Hapa Yanga imemsajili mshambuliaji Fiston Abdoulrazaq, raia wa Burundi.
Kwamba zoezi la usajili limekamilika tarehe 15 mwezi wa kwanza, na kama ambavyo tulikuwa tumeshaeleza kwenye app ya Yanga tangu mwanzo kwamba tutatoa wachezaji wawili kwa mkopo katika dirisha hili dogo, ambapo tumemtoa Abdulaziz Makame na Juma Mahadhi, na tulisema tutasajili wachezaji wawili kwa maana mbali na yule Saido Ntibazonkiza ambaye tulikuwa tumekwisha kamilishana naye. Kwa hiyo katika hao wawili ndo tumesajili Dickson Job kwa maana ya kuimarisha safu ya ulinzi, lakini pia tumemsajili Fiston Abdoulrazaq kutoka Burundi kama mshambuliaji kuja kuimarisha safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo so far tumekamilisha usajili na tunawaomba tu wana Yanga sasa tuwe watulivu sasa hivi katika kipindi hiki. Tunaamini tuko vizuri na hatujamaliza raundi ya kwanza vibaya. Tunataka tuanze raundi ya pili kwa kishindo. Kwa hiyo umoja wetu na mshikamano wetu ndio ambavyo vitatuongoza sisi kufika katika mafanikio tunayoyahitaji.
Na sasa hebu tusikie mustakabali wa wachezaji Carlos Tenio Fernandes Guimares do Carmo maarufu kama Carlinhos na Michael Sarpong.
Hakuna mchezaji mwingine yoyote wa Yanga ambaye ameachwa, wala hakuna ofa yoyote ambayo Yanga tumeipokea juu ya wachezaji wetu. Maana maneno yamekuwa mengi, Carlinhos na Sarpong na nini. Nafahamu kwamba mambo mengi yamekuwa yanatokana na machagizo ya uchambuzi wa michezo kuonyesha labda washambuliaji wetu labda Sarpong hajaperform vizuri au Carlinhos yuko namna gani. Lakini so far Carlinhos yupo kwenye kikosi, Sarpong yupo kwenye kikosi na wote watakuwepo kwenye jeshi la mapambano kuelekea katika duru la pili ili tuweze kupata ushindi wa kile ambacho tunakihitaji, especially kwenye ligi kuu na kombe la FA linalokuja. Baada tu ya usajili wa Fiston kumalizika na mambo yote kwenda sawa, kuna taarifa zingine zimeibuka za mtandaoni kwamba kuna wakala, sijui kuna kanuni zimekiukwa za usajili kwa mawakala hawajahusishwa. Lakini tumezungumza na mchezaji mwenyewe, sisi tulifuata taratibu zote kama klabu ya Yanga, na kwa bahati nzuri wale sio mawakala wa Fiston. Kwa hiyo na yeye mwenyewe amekwisha wakana kwamba si mawakala wake, ni watu tu ambao waliamua kuandika hiyo barua na kusambaza. Barua yenyewe haikuwa hata na address ya kuonyesha wao ni kina nani na wanapatikana wapi.
Kwa hiyo wakati mwingine tunawashauri wachambuzi wetu na waandishi wa habari kujiridhisha na hizi taarifa, kwa sababu unaona tu taarifa imekuja inaishutumu Yanga, haina address, haijulikani imetoka wapi, imeandikwa tu, watu tunaikurupukia, tunaanza kuisambaza kwenye mitandao, inakuwa sio jambo sahihi. Kwa hiyo Fiston mwenyewe amekanusha, lakini Yanga tuhakikishie wanachama na mashabiki kwamba tulifuata process zote zilizokuwa zinahitajika kwa Fiston, na Fiston mwenyewe alishamalizana na mawakala wake tangu alipokuwa Egypt kabla hata hajaja Bujumbura Burundi, kabla ya kuwasili Tanzania tarehe ambazo tutazitaja kwa ajili ya kuanza kuitumikia timu yake.
Bumbuli anaendelea kwa kutupa ratiba ya Yanga kwa sasa kuelekea michezo ijayo ya Yanga.
Ratiba ya timu baada ya kuwa tumetoka Mapinduzi, wachezaji walipewa mapumziko ya siku 10. Kwa hiyo siku 10 hizo kuanzia tarehe 15 zilikuwa zinaisha tarehe 25. Kwa hiyo kikosi kinarejea tarehe 25. Wata join camp kuanza mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu ambayo kwa mujibu wa bodi ya ligi tarehe 13 itakuwa inarejea, na sisi tunajipanga kuelekea mkoani Mbeya ambako tutakwenda kucheza na Mbeya City kwa sababu ndo timu iliyoko mbele yetu, ndo ratiba inavyoonyesha. Kwa hiyo tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana na Mbeya City na kuanza mzunguko huu wa pili katika hiyo mechi ya pili kwa nguvu zaidi, tukiwekeza maakili na mawazo yetu yote kwenye mechi zinazofuata ili tuendelee kupata matokeo chanya kuhakikisha kwamba tunatwaa ubingwa wa ligi kama ambavyo tumekusudia. Kikosi kitarejea tarehe 25 na wachezaji wote watakuwa wanarejea kambini tarehe 25.
Tetesi zimekuwa nyingi kuhusu kocha Juma Mwambusi kuondoka Yanga Sports Club, na huu ndio ukweli wenyewe.
Suala la kocha msaidizi ambao limejitokeza, Juma Mwambusi. Ni kweli wakati tunakwenda kwenye michuano ya Mapinduzi, Juma Mwambusi alituleta barua kwa ajili ya kuomba kupumzika kutokana na matatizo ya afya ambayo yanamkabili. Kwa hiyo baada ya kuwa tumekwenda Mapinduzi, tulimwambia tukimaliza Mapinduzi tutalizungumza swala lake. Na katika maombi yake Mwalimu Mwambusi alipendekeza kwamba Yanga inaweza ikatafuta mwalimu mwingine katika kipindi ambacho yeye atakuwa anaumwa. Kwa hiyo tulifikiria kama Yanga ni uungwana sana kukaa na Juma Mwambusi kuzungumza naye, kwa sababu wakati mwingine wachezaji wanaumwa, mfanyakazi anaumwa, huwezi ukaterminate mkataba kwa sababu anaumwa. Tukafikiria kwamba tuzungumze naye tuone matibabu yake yanaweza yakachukua muda gani kurejea kwenye hali ya kawaida, kama tunaweza kumsubiri kwa kipindi hicho ambacho atakuwa anaumwa ili aweze kurejea na kuendelea na majukumu yake atakapokuwa amepona. Lakini kwa sababu alitoa option hiyo ya kuchukua mwalimu mwingine, na kwa sababu imeonekana kwamba hakuwa na nani tena ya kusema anaweza kurudi kwenye mpira kwa sababu ya masuala ya yale yanayomkabili ya kwamba akiwa na stress, akiwa na pressure inaweza ikamsababishia maumivu zaidi. Uongozi wa Yanga tumeona ni busara pia tumshirikishe mwalimu mkuu ili tuweze kutafuta msaidizi ambaye anaweza akamsaidia. Lakini sofa mwanzoni tulikuwa na mchakato wa kusema kwamba labda achukuliwe mwalimu wa vijana aje pale juu kumsaidia wakati tukisubiri mwalimu Mwambusi akiwa anapona. Lakini kwa hali iliyojitokeza sasa hivi Mwambusi mwenyewe ametoa ruhusa kwa klabu ya Yanga tutafute msaidizi wa kumsaidia mwalimu Cedric Kaze, na mchakato huo unafanyika na muda sio mrefu kocha msaidizi atakuwa ametangazwa kwa ajili ya kujoin na timu itakapokuwa inarejea kambini.
Labda nikuulize, umewahi kufika klabu ya Yanga hivi karibuni? Basi mambo ni mazuri, maana kuna ukarabati wa kupaka rangi umefanyika hapa na kubadili muonekano mzima wa jengo hilo. Kijani na njano vimetamalaki Jangwani, na hapa Bumbuli anatoa neno kidogo, ikiwemo uwepo wa kalenda ya Yanga kwa mwaka huu wa 2021.
Wapenzi na mashabiki wa Yanga, kwa mwaka 2021 tumeanza kuwapa bidhaa ya kalenda pamoja na bidhaa ya app ambayo imekuwepo kwa tangu mwaka jana, ambayo wanaendelea kuilipia na tunashukuru wanaendelea kulipia vizuri, wanaendelea kuichangia klabu yao. Lakini tumekuja na bidhaa ya kalenda ambayo ni kalenda maalum ya klabu. Tumeizindua hii kalenda wiki iliyopita. Tumechelewa kidogo, lakini kwa wananchi hakuna jambo la kuchelewa. Kila jambo linapokuja wakati ndio huo wananchi tunachangamkia. Tumezindua kalenda yenye kurasa 7 ambayo inauzwa kwa shilingi 5,000. Ni kalenda ambayo ukinunua unaichangia klabu yako ya Yanga. Unakuwa umesupport maendeleo ya klabu yako kwa namna moja au nyingine. Lakini ni kalenda ambayo unajivunia kuiweka ukutani kama wewe ni mwana Yanga. Ina picha za wachezaji, ina picha za matukio mbalimbali yanayohusishwa na klabu hii tangu kipindi hiki chote cha usajili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni kalenda ambayo imesheheni mambo mengi, mbali na kukupa taarifa ambazo zinahusisha tarehe na vitu vingine, lakini kalenda pia inakupa taarifa za wachezaji na mambo mengine. Utaona picha za mabadiliko, utaona picha za jengo letu, utaona picha za vikao mbalimbali na mashughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na klabu ya Yanga na timu yake ya Yanga kwa ujumla. Kwa hiyo tunawaomba wana Yanga popote walipo, kalenda ndo hii. Pendezesha ukuta wako wa nyumba, pendezesha ukuta wako ndani ya familia yako, sebuleni kwako, kwa kuweka kalenda ambayo mwenyewe ukiangalia na watoto wako wakiangalia watakuwa wanafurahia kuwaona wachezaji wa Yanga na kuona shughuli mbalimbali za Yanga kwenye kalenda yako. Kwa hiyo mwana Yanga, hii ni fursa yako ya kununua kalenda na kuisupport klabu yako. Kalenda zinapatikana kwenye duka la Yanga, lakini mikoani tumesema wale watakaonunua kuanzia kalenda 50 watauziwa kwa punguzo la shilingi 4,000. Kwa hiyo na wao watauza kwa bei ya jumla, kwa bei ya rejareja kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo mikoani, wenye viti wa mikoa wameanza kuchangamkia hiyo, lakini pia watu binafsi wameanza kuchangamkia ununuaji wa hizo kalenda, na tunaamini kwamba kila mwana Yanga atafurahi kuweka kalenda ya Yanga kwenye ukuta wa nyumba yake.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Baada ya hapa sasa, ukarabati unaofuata kama mmeona mafundi wanazunguruka huku ndani, ni kufanya tathmini ya chumba kwa chumba na maeneo mengine ili kuhakikisha kwamba vyumba vyote vinafanyiwa ukarabati. Sasa hii ni zamu ya matawi mengine ya Yanga ambayo yatakuwa yana hamu ya kuchangia maendeleo kama ambavyo Elite branch wamefanya kwa kuchangishana pesa wao kwa wao kama wanachama na kupaka rangi jengo lao limependeza kweli kweli. Kwa hiyo matawi mengine pia tutatoa tathmini ya ukarabati wa chumba kimoja utakuwa shilingi ngapi. Kwa hiyo tutapenda kuona wanayanga wenyewe, kwa sababu tunasema timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Kwa hiyo tutapenda kuona wanayanga wenyewe wakitoa pesa zao, wakichangishana wenyewe kuja kuanza kukarabati vyumba ambavyo vipo hapa klabuni na ofisi ambazo zipo hapa klabuni, ili wachezaji wetu wa timu ya wanawake ya Yanga Princess ambayo kwa kweli na yenyewe inafanya vizuri mpaka sasa hivi ni unbeaten kwenye ligi kuu ya wanawake. Wanampiga mtu 7 huko Mwanza, mtu kishapigwa 7 hapa Dar es Salaam, mtu alipigwa 7 hapa. Na kama ambavyo unafahamu mkuu wa wilaya ya Temeke bwana Gordon Gondwe aliwatia hamasa akamwambia anataka hizo 7 7 ziendelee. Kwa na wao wametii, wameenda kumpiga mtu 7 na tunaendelea kuongoza ligi ya wanawake. Kwa tunaamini kwamba kwa kufanya ukarabati kwenye hivi vyumba timu ile ya wanawake itakuwa na sehemu nzuri zaidi ya kukaa. Kwa hiyo ukarabati huu wa awamu ya kwanza umekamilika. Tunakwenda awamu ya pili ambayo tayari maji yamekwisha wekwa kwa kiwango kikubwa na tayari ya tathmini inafanyika kwa ajili ya kuona sasa ni namna gani vyumba vinaweza vikakarabatiwa na kwa gharama kiasi gani. Kwa hiyo ni shime kwa wananchi, wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga kupitia kwenye magrupu yao ya WhatsApp, lakini kwenye matawi yao wanaweza wakaamua kufanya jambo, na tunaamini kwamba tutakapotangaza gharama zile basi matawi mengi yatachangamkia hii fursa ya kushirikiana na klabu katika swala hili kubwa la maendeleo ya klabu yetu ya Yanga.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Katika kuonesha furaha yao ya kutwaa Kombe la Mapinduzi, mashabiki wa Yanga mjini Sumbawanga wamefunga safari hadi kwenye ofisi za watani wao Simba Sports Club ya mjini hapo. Lengo la safari hiyo lilikuwa ni kufanya usafi kwenye ofisi hiyo ya Simba, ikiwa ni ishara ya kuwapa pole kutokana na kipigo walichokipata huko Zanzibar katika fainali ya Kombe la Mapinduzi.
Unajua sisi ni watani na jinsi ambavyo tunaona ofisi ya wenzetu kwanza haifunguliwi, cha kwanza.
Ndio. Kwanza
Umeona? Kwa hiyo inawezekana kwa sababu mazingira pia sio mazuri, sisi tumekuja kuwasafishia watani wetu.
kuna uchafu hapa, kuna nyasi hizi hapa.
Lakini pia tunawaahidi kabisa wanyasi. Ukiangalia hapa samani kidogo, ukiangalia pale yule Simba sio wa Mo yule. Yule Simba sio wa Mo, amepukutika kwa Kwa hiyo sisi kama watani tutawaletea rangi nzuri ya kurudishia hapa, maana hili tawi linaenda kufa kwa sababu watani zetu wameshindwa kuliendesha, ila sisi kama wananchi na wanatawi la Sumbawanga wana Yanga tumeamua kuja kuwafanyia usafi eneo lao, na la pili tutawaletea rangi na mtaalamu aje awacholee vizuri, maana yule Simba mmoja akija kimuona atawafungia hili tawi.
Hebu tuone kwanza, Na tunawachangia,
Ndivyo walivyo, ni kazi yao, sisi ni wakubwa kwao.
Hamna ukubwa, hakuna ukubwa, wachafu.
Ndio wenyewe. Endeleeni kufanya usafi, lazima tuheshimu wenyewe.
Hawa ni watani zetu. Jana wamefanya vizuri kwa sababu tumeona tuachie majukumu. Sita majukumu mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo tumeona tusipigizane sana kelele kuhusu na kakombe kadogo kama kale pale, kwa sababu sisi tuna mambo makubwa sana ya kufanya. Lakini kuhusiana na swala walikuja kufanyia wenzetu usafi hapa, mara nyingi sana usafi anatakiwa angalie mama nyumbani, mazingira nyumbani yamekaaje, au Sigelo pia anatakiwa kuangalia masuala ya usafi yamekaaje. Kwa hiyo tunawashukuru hawa watani zetu, sawa sisi tunasema kina mama kuja kufanyia usafi hapa nyumbani. Sisi kina baba tuna majukumu mengi ya kutafuta mambo ya kifamilia.
Yanga daima mbele,
Uko Kibirizi katika manispaa ya Kigoma Ujiji, kama kawaida yao, wao hununuliana vyakula, kunyoana vipara na kadhalika. Sasa utamaduni huo umetekelezwa hivi karibuni baada ya Yanga kutoa kombe la Mapinduzi ikiifunga Simba Sports Club. Bao la penati ya ushindi ya Yanga likageuza matarajio ya furaha ya mashabiki wa Simba na kuwa kero huko Kibirizi. Tazama mbwembwe hizi. Huyu si mwanamke bali ni kijana au baba mwenye familia, mdomo umekuwa zaidi ya malkia. Naam, huu ndio utani bwana. Simba na Yanga tena.
Yaani Simba mimi nawaonea huruma sana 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 sana. Wanajiita Simba hapo wameshindwa kulinda kwenye msitu ambao ni msitu wao. Jamani, piga kelele kwa Yanga we!
Simba nao wakakiri kushindwa na kuipongeza Yanga kwa ushindi uliowapa ubingwa. Japo bwana kawivu na ile hali ya sizitaki mbivu hizi, hiyo ni jadi kwa watani wa jadi hawa.
Kikosi changu kizima kikuwemo. Umeelewa? Ambacho tutakachowapigia tarehe 20 na ngapi huko, tarehe 24. Yaani hao wanapigwa kama watoto.
Hii ni kombe ndogo, ni kombe ndogo. Kwa sisi tumewasubiri ligi kuu.
Wana Yanga walitushinda mchezo na ndio maana wakashinda. Hii ilikuwa kombe la kuku na ndio maana tukawachia wana Yanga kwa sababu wana misimu mitatu hawachukui kombe.
Kama tumeweza kumfunga Platinum goli 4-0. Huyu Yanga sisi tunamuona kama ni mwadui kwetu sisi. Kwa hiyo yani tunamwachia tu, yani aingie kwenye ramani ya dunia.
Mashabiki wa Yanga sasa wanaamini ubingwa huu umewapa morali benchi la ufundi, viongozi na hata wachezaji, lakini bila kusahau mashabiki, maana miaka 4 bila taji ulikuwa mtihani kwao.
Ushindi nilioupata mimi inanithibitishia kwamba hata tunakokwenda, mfano ligi kuu na mashindano mengine, nina uhakika uwezekano wa kuchukua kombe upo, kwa sababu nia tunayo, uwezo tunayo. Hawa ni watoto wetu, wametoka ubavuni kwetu, mkono wa kushoto.
Yanga oye!
Tunawachapa na tuna uwezo wa kuwachapa.
Yanga
Na ni shangwe na ni raha na tunategemea mpaka Premier Ligi Kuu Tanzania tutaichukua.
Hayo ndiyo mambo ya Kibirizi. Mechi ijayo ya Simba na Yanga huenda itaongeza machungu zaidi kwa wanamsimbazi.
TK Master Tuisila Kisinda amekwenda kuiweka pabaya.
Tuisila Kisinda anapata penalti ya kwanza kwa upande wa Yanga.
Hajaenda mbali, kadesh moja akaipiga juu. Watoto wa mtaani wanasema kwenye dali kule, ile nyavu imeitika chwa.
Penalti ya pili ya Simba.
Beno ameenda kulia.
Abdallah Haji Shaibu Ninja amekwenda kuweka kambani licha ya kwenda katika uelekeo sahihi kwa Beno David Kakolanya, na sijida ya shukurani akaenda kuitoa katika nyasi za uwanja wa Amani.
Yanga wanapata Abdalla Shaibu Ninja, jezi namba 23.
Zanzibar ni nyumbani. Abdalla Shaib Ninja apigi panenka kama kaka yake, lakini ana uwezo wa kuwatipa magolikipa. Mchezo wa nusu fainali
Zawadi Mauya kiulaini mno, hatumii nguvu, lakini si mkwaju wa penalty.
Yanga wanapata penalti, jezi namba 20.
Anakwenda kuiweka mahala ambapo hakuweza kwenda mlinda mlango Beno David Kakolanya.
ni gift na ni gifted. Na hii ni penalty ya maamuzi ya mwisho. Simba wamefunga penalty tatu wakikosa mbili,
Saido Ntibazonkiza.
na matumaini ya wanajangwani.
Haya,
Alifunga penalty kwenye mchezo dhidi ya Singida United ya kirafiki.
Ntibazonkiza!
Zanzibar. Safari ya kurejea Dar es Salaam ni mbali sana, licha ya spidi ya boti za Azam Marine. Mashabiki wa Simba wanaweza kuona kama ni safari ya kwenda hija hivi.
Michuano ya Mapinduzi
Hakuna ambaye ana sura yenye bashasha.
wa michuano hii ya Mapinduzi kwa mwaka 2021.
Said Ntibazonkiza, uelekeo sahihi, lakini ilipowekwa imefichwa na password yenye pattern zilizovurugwa vurugwa.
Yanga
Unaotea vipi?
ndio mabingwa wa michuano hii ya
Yaani unajuaje kama imefichwa pale? Young Africans mikwaju ya penalti 4-3 baada ya sare ya bila kufungana katika dakika 90.
2021.
Naam, hiyo ndiyo Yanga bwana, timu ya wananchi daima, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.